Swali ni hili: amri ya kitaifa ya Jumapili imekaribia vipi? Naomba uweze kwenda slide ya mbele. Naomba uweze kwenda tupitie slides chache vitu ambavyo vinaendelea. The Pope's Great Evangelical Gamble. Anasema somewhere in Pope Francis' office is a document that could alter the course of Christian history. It declares an end to the hostilities between Catholics and evangelicals and says the two traditions are now united. Ni document hiyo iko Vatican. Uprotestanti umeisha sasa. Sasa hivi Uprotestanti umeungana na nini? Na Ukatoliki. Na hayo ndio maandalizi ya kitu kinachoitwa sanamu ya mnyama. Sasa ukisoma vizuri
Katika kitabu cha Pambano Kuu, katika sura inayosema sheria ya Mungu isiyobadilika, God's immutable law, anaelezea sanamu ya mnyama itaundwaje. Anasema when the living faiths, imani zinazoongoza katika taifa la Marekani zitakapoungana na kuwa kitu kimoja na hatimaye kuweza kuiomba serikali kuenforce dogmas zao, kulazimisha watu waweze kufuata matakwa ya mafundisho yao ya kidini, likiwamo fundisho kuu la kusali Jumapili, amri ya Jumapili na umizimu, maana ndilo litakalounganisha imani nyingine.
Marekani itakuwa imeunda sanamu ya mnyama. Imani zinazoongoza
zitakapoungana zikaomba nguvu kutoka kwenye mkono wa serikali, Marekani itakuwa imeunda sanamu ya nini?
Ya mnyama. Baada ya hapo, kitakachofuata ni kulazimishwa kwa amri ya Jumapili. Limeanza kutimia au bado?
Imani zinazoongoza zimeungana au hazijaungana? Nenda slide ya mbele. Slide ya mbele. Pope encourages Methodists and Waldensians to walk path to full
Christian